Keneth Matiba. Kenneth, hujambo? Karibu sana.
Asante.
Tunafurahi sana kuwa nawe. Utueleze mengi zaidi kuhusu ubunifu huu wako. Kwanza tunaposema askari wangu, wazo hili lilitokana na nini?
Wazo hili lilitokana na zile shida yenye mimi mwenyewe nimepitia. Ukiona ubunifu ambao nimekuja nao, nilikuja na ubunifu kabla kupitia shida ingine. So mimi mwenyewe sikuwa nataka mtu mwingine akaja akapitia ile shida. Ndio maana nikakaa chini nikawaza, ndio nilipitia ile shida, ni nini ama jambo gani fulani ninaweza kuja nalo na ninaenda kutatua lile shida yenye mimi mwenyewe nilipitia.
Ulipitia shida gani?
Penye estate penye nakaa, siku moja nilikuwa natoka kwenda kazini asubuhi, na kwa matatu tulikuja tukavamiwa na wezi. Kuingia kwenye gari walikaa kwa karibu nusu saa, wakatuporea simu, wakatuporea laptop. So hiyo wakati mtu ningekuwa na ubunifu, ningefikiria hii ubunifu na ningekuwa na hii app kwa simu yangu, hiyo nini ingefanyika juu kwa app yetu ukifinya ama ukibonyeza panic button, tuna assure clients wetu respond between 7 to 10 minutes. Na unaona pale wale watu walituibia, ikachukua muda karibu nusu saa kabla wale wa polisi wakuja. So ningekuwa na hii app, mmoja wetu angekuwa na hii app pale, wangetusaidia kabla hawa watu kutoka pale.
Na mbona ukafikiria simu ya mkono? Ama hii app mtu anaweza kuitumia kwa vitu kama nini?
Nilifikiria simu ya mkono kwa sababu hiyo ndio ukiwa kwa gari unapata 99% ya kila mtu anakuanga kwa simu. Sasa ingekuwa jambo rahisi sana mtu kuclick the panicking button ya security na kupata usaidizi. Na si simu ya mkono tu, juu tunaongea na Alibaba China kama wanaweza tupatia smartphones. So mwizi anaweza kuja na chukue simu akimbie nayo. Sasa utafanyaje? Na ile hiyo app iko kwa simu. So tunaongea watutengenezee smartwatch. Tuiconfigure na askari wangu yenye iko kwa simu. Wakichukua simu, ukibonyeza saa yako ina configure message kwa askari wangu na itume message kwa polisi na the private security firm yenye tumepartner nao.
Kwa hivyo uliketi chini ukaliwazia hili swala la kuja na hiyo app, ukaiita askari wangu.
Ndio askari wangu.
Askari wangu kwa sababu
Askari wangu juu venye tumejua mtu kiita askari, unaona umezingirwa na wale watu wenye nakusaidia wakati wa shida. Ambapo wakati nilikuwa nakuja nao nilikuwa na mind ya askari peke yake. Lakini venye nilikuwa nafikiria nikiwaza kila usiku kucha, niliona kama ni askari tu, ni nini tena naweza ongezea ili sikue askari peke yake. Lakini mwanzoni chenye nilifanya nikafikiria ilikuwa askari, yani ili nikuwe na ulinzi wa kutosha. Juu kila mtu kulindwa ni askari.
Naam.
Hauwezi jilinda peke yako. Je, wanasema ulinzi unaanza mwenyewe, una wewe mwenyewe, lakini kitu kifanyika unaambiwa lazima uende report kwa askari. So ndio maana nikafikiria ni askari wangu. Kila mtu akisikia ni askari wangu, akiwa na askari wangu kwa simu, kile kitu kikimfanyikia aoni tu simu, anaona askari wangu kwa simu.
Kwa hivyo kuna askari, kuna polisi.
Ndio. Kuna askari wangu, kwa hiyo askari wangu app nimezitenganisha kama modules. Kuna master ya kwanza, kuna
Nadhani utakuwa ukituonyesha.
ya nitakuwa nikionyesha ndio watu waelewe nini.
Naam, ndio watu waelewe. Kwa hivyo sasa unapofungua, wakati ambapo mtu akifinya mahala ambapo kuna polisi, ni kwamba umefanya mazungumzo na polisi, kwamba mmekuwa mnaelewana kuwa button hiyo mtu akifinya wawe makini.
Yeah. Ndio, kwa saizi tulilaunch hii app tarehe 7 mwezi uliopita. It is less than 2 months. So kwa saizi chenye tunafanya ni kuzungumza na mapolisi ili wakuje kwa app yetu, watupee namba zao za dharura tuweke kwa app yetu. Kwa sababu chenye inatusaidia na hii app si app tu ya kubonyeza. Ukibonyeza itaangalia ni polisi gani yako karibu, police station gani iko karibu. So ukiwa hapa na umetoka hapa na uende town CBD, itakuletea Central Police Station yenye iko karibu. So kama Central Police Station itakubali kutupea namba zao za dharura, ukibonyeza hapo kwa polisi watapata message, na sisi pia tunapata message kama wenye kampuni, na tunawasiliana na polisi ili Wakuje wakusaidia kwa dharura juu inatutolea na penye uko. Si haitatuma tu Zebedi ako na shida fulani. Ikitoa inaonyesha Ken ako CBD mahali fulani, anataka usaidizi wa polisi. So wakikuja, ile app inaonyesha penye Ken ako. So wakikuja tunawasiliana nao juu polisi ikipata message, sisi pia tunapata message na penye uko. So tunawasiliana nao ili upate usaidizi kwa haraka.
Kwa hivyo umetueleza kuna polisi, pia kuna ambulensi.
Kuna polisi, kuna ambulensi, kuna fire station na tuna by kesho tunataka kuongeza domestic violence, child abuse na rape cases kwa app yenyewe. So kwa app yenyewe nikiwaonyesha, nikiwafungulia, tukianza na hapa, hiyo ni structure ya app, tutaona kwamba kuna emergency inayojiita master.
Naweza kufungua.
Alafu ya pili tuko na, unaona kama kuna alama ya polisi, alafu hapo kuna symbol ya ambulance, alafu unaona hapo kuna symbol ya fire station, firefighting. Then mwisho tuko na rape cases. Then nimesema by kesho tutaongeza domestic violence na child abuse. So master kazi yake ni unaweza kuwa kwa ile emergency yenye wewe mwenyewe tu unataka wale familia yako au marafiki yako au wale watu wenye unawafanyia kazi, wale watu wenye mnafanya nao kazi wajue uko kwa emergency, maybe umepigwa na marafiki yako nini, unataka utaki polisi ajue, uta click master. Master ukiclick itaenda tu kwa emergency numbers zenye unataka wajue ukiwa kwa hali hatari. Lakini ukiclick polisi,
Kwa hivyo watu wako wa karibu tu, tuseme ni mamangu, dadangu, mfanyakazi mwenzangu, wale watu wa karibu, wale ambao unawaamini.
watu wako karibu tu, mamangu, bibi yangu, yule rafiki ya wa karibu tu mnawaamini. Ukiclick hapo ukifinya hapo, au ndo watapata, na itawaambia Ken ako kwa shida mahali hapa. So wakikuja hawezi nipigia simu, hiyo app itawa direct kuleta mahali nipo.
Kwa hivyo sasa unaenda hapo kwa master alafu una click panic.
Then ukiclick, unaona ukiclick panic, ukiclick panic hapo itakuleta kwa hizi zote, na hizi zote ni panic, tutaona hapo chini.
Oh, Oh, zote, naam.
Nitakuonyesha hapo chini. So hapo ukiclick panic itakuletea hizi panic zote. Hizi zote ni panic.
Zote.
So ukiclick panic ya master, hiyo message ya distress itakuja tu kwa wale watu wenye wa karibu kwako.
Oh. Kwa wale watu wa karibu, na ni lazima uwe umeweka nambari zao za simu pale.
Lazima ukiregister, ukidownload, ukiregister itakuuliza enter emergency contact, weka namba zako za dharura.
Naam.
So ukiweka namba zako za dharura unaweka wale watu ambao wako karibu na wewe na wale watu umejua wanaweza kusaidia ile wakati ambao uko kwa shida. Alafu naona kama tuko na ishara ya polisi, hiyo ni panic button ya polisi. Ukiwa hapo ita search the nearest police station, na ukiclick ama ukibonyeza hiyo message itaenda that Ken ako KTN standard, ako kwa anataka dharura, anataka response ya polisi ya haraka, na ita search the nearest police station na watakuja kukusaidia.
Hebu shikilia hapo, kisha tutaenda kwa hiyo nyingine ambayo ni ya tatu. Mtazamaji, ni uvumbuzi ambao umeleta mtandao unaweza kukusaidia. Ken atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusu jinsi mtandao huu unavyofanya kazi. Usiende mbali.